Watanzania, sisi Mafia Boxing Promotion tunawapenda, tunawaheshimu, hivyo tunawakaribisha kuweza kufuatilia mapambano haya ya ngumi ambayo tunayandaa. Dhamira kuu ikiwa ni kuwajenga wa vijana waweze kuwa na ustawi mwema wa kiuchumi na maadili, lakini pia kuweza kusapoti juhudi za serikali zikiongozwa na Mheshimiwa Rais mama yetu Samia Suluhu Hassan.
Asante sana.
Asante sana.
Anatoli kutoka Mafia Boxing Promotion, mmekuja na Karibu Knockout ya Mama. Yeah. Tuambie kwanza Karibu Knockout ya Mama ni nini na inakwenda kufanya vipi kazi?
Yeah, Karibu Knockout ya Mama ni pambano mahususi lililoandaliwa kuelekea kwenye knockout ya mama. Wengine wanasema trailer. Yeah, kabla hujafika kwenye jambo kuu basi kuna cha kuanzia. Sisi kama Mafia Boxing Promotion wote mnafahamu kwa kiasi kikubwa tumekuwa na mabondia takribani 20. Sasa huwezi ku accommodate mabondia 20 kwenye bauti moja kwa taratibu za TPBRC zilivyo kwa sasa. Kwa hiyo na sisi kwa sababu ni mfano, ni sehemu ya kuonesha mfano kwa wengine, tunalazimika kucomply na yale matakwa na maelekezo ambayo tunapokea kwenye mamlaka hii ambayo inasimamia mchezo. Wametutaka bauti zisizidi 15 kwa kila mechi. Bondia wengi ukitizama, lakini kwa kuwa tumeweza kugawa sehemu ya mabondia wetu watakuwepo kwenye knockout ya mama na sehemu nyingine ya mabondia wetu watakuwa kwenye Karibu Knockout ya Mama. Kama ambavyo umeweza kuona mabondia kutoka Mafia Boxing Promotion, lakini pasi na kuwaacha mabondia wengine kutoka kempu tofauti tofauti, nao watashiriki siku ya kesho tarehe 20.
Ilikuwa inawapa ugumu kiasi gani kuchagua mabondia ambao watakwenda kwenye knockout ya mama na watakaokwenda kwenye Karibu Knockout ya Mama?
Actually hapakuwa na ugumu wowote kwa sababu vitu vyetu huwa tunavipanga katika utaratibu. Tuna ratiba. Leo ukiniuliza mimi ratiba ya mwakani nakupa, kama itakuwa na maboresho muda ukifika. Kwa hiyo hata hii haikuwa na ugumu wowote, ilikuwa ni kazi nyepesi tu kujua nani atacheza mechi ya tarehe 26 kwenye knockout ya mama na nani atacheza kwenye Karibu Knockout ya Mama tarehe 20 ya mwezi wa 12.
Sasa Watanzania wanatamani kujua kwamba hizi zitakuwa ni mechi kweli ama ni zile mechi za kutengeneza rekodi kwa mabondia wenu ama ni mechi ambazo zinakuja kwamba bondia akimaliza kupigana anasema kweli nimetoka kupigana.
Binafsi nikiwa kama mratibu wa mapambano mara zote, sijawahi kukaribisha bondia wa mchongo. Sisi Mafia Boxing Promotion tumejidhatiti juu ya huu mchezo na ndio maana tumeamua kuwekeza. Kwa hiyo tutakuwa ni watu wa hovyo kama tutaruhusu vitendo vya namna hiyo. Mabondia ambao wametafutwa ni mabondia ambao wanamiti criteria, wanamiti uhitaji.
Bauti zitakuwa ngapi na zitaanza saa ngapi?
Bauti zitakuwa 12 na saa 10 kamili siku ya kesho bauti ya kwanza itaanza.
Kuna Watanzania sasa wanaweza wakawa wanatamani kuja lakini hawajui kiingilio ni shilingi ngapi na zikoje hizi taratibu.
Ndio tuikate kidogo. Sijapata maelekezo. Yeah, pambano hili main card atakuwa Kato Machemba na bondia Mohamed Kalumbuta.
Kwa nini Kato Machemba?
Yeah, ni wakati wa Kato naye kuweza kuwa main card. Sisi tunaenda katika mtiririko kama nilivyokuambia mwanzo, tayari tuna utaratibu nani atacheza wakati gani. Kwa hiyo umefika wakati wa Kato na yeye kuwa kinara katika pambano, basi imekuwa hivyo.
Na nataka tujue KO mtu akilala kesho vipi? Kuna kifungo au surprise?
Zawadi zipo kama kawaida.
Weka wazi.
Zawadi zipo kama kawaida. Kwa hiyo usikae mbali na mitandao yetu ya kijamii, utajua pambano la kesho mshindi kwa knockout anapata kitu gani.
Kuna sehemu yoyote litaonekana?
Ya kupitia channel zetu ya YouTube na page zetu za mitandaoni kama Instagram na Facebook tuta stream live. Kwa hiyo wapenzi wa mchezo wa ngumi watufuatilie kupitia account zetu za social media, especially YouTube account ya Mafia Boxing Promotion.
Nataka nijue kitu kimoja, tutegemee kesho tutaona mapambano ya wadada, mabinti wakipanda kesho.
Yep, kuna bauti mbili ambazo zitahusisha mabondia wa kike. Kuna bauti moja ya Leila Yazidu, lakini kuna yes, Leila Yazidu ni mtoto wa mabondia bondia baba mkongwe na baba mdogo ambaye mkongwe. Binti yao atakuwepo kesho naye atakitwanga hapo, lakini pia kutakuwepo na bauti ya mabinti wengine ambao ni chipukizi, bondia chipukizi wawili wa kike, mmoja anaitwa Samira na mwenzie Catherine.
Nje tu ya ngumi tulizoea ndosi, kuna burudani ambayo itakuwepo kama surprise ama tutakuja kuangalia ngumi, tutafika alfajiri tutarudi nyumbani?
Hapana, hatutaki kuwachosha watu.
Zama muda tunaoelekea ni kwenye maandalizi ya sikukuu.
Ndio.
Wakati watu wanajiandaa na sikukuu ya Christmas na mwaka mpya, lakini ndani yake kuna sikukuu kubwa ya ngumi, knockout ya mama tarehe 26. Kwa hiyo hatutaki kuwachosha watu, tungependa watu wafike kwa wakati, mechi ichezwe kwa wakati kuanzia saa 10 mpaka muda tutakapomaliza, lakini naamini safari hii tutamaliza mapema zaidi ili kuweza kutoa nafasi ya watu kwenda kujipanga kwa ajili ya masuala yajayo.
Zungumza sana Watanzania.